Moving right out of Babylon. And we're
Itabidi mkafanye uchunguzi wa masuala fulani kwenye hii National Referral Laboratory.
Habari za muda huu ndugu watazamaji wa TanAfrica Television. Karibuni tena kwa mara nyingine, leo tukizungumzia swala la siasa na corona sehemu ya tatu. Mimi ni Twalhat Ismail. Tunazungumzia swala la siasa. Je, viongozi wetu wanatusaidiaje sisi wananchi wao? Rais wetu John Magufuli Pombe amechukua hatua ya kijasiri kabisa na kupima mimea na wanyama ili kuweza kujua hivi vipimo tunavyovipima, je, ni vipimo sahihi au ni vipimo ambavyo havina majibu sahihi? Kwa sababu tunaweza tukawa tuna namba kubwa ya watangaza ya wagonjwa kwenye nchi, kumbe namba ya wagonjwa ni wachache zaidi hapo, kwa sababu vipimo tulivyokuwa navyo sio sahihi. Hii pia inaweza kukuletea kukufahamisha wewe mwananchi kwamba sio kila msaada unaopata ni msaada bora kwako.
No, that message be my friend John Nkengasong.
Misaada mingine iko pale kwa ajili ya kukuangamiza na sio kukusaidia. Kwa habari zaidi, Simon Mzwanda,
This is an African
Itabidi mkafanye uchunguzi wa masuala fulani kwenye hii National Referral Laboratory, laboratory ya kitaifa ya Tanzania iliyokuwa inahusika kupima corona.
karibuni.
Kuna controversial nyingi ambazo ni za ajabu. Tuliona walikuwa wanatoa matokeo tu positive, positive, positive mara nyingi. Nilizungumza na vyombo vya ulinzi na usalama hapa siku ile na nikatoa maelekezo kwamba hebu nendeni mkacheki hivi vipimo vikoje, hivyo vifaa vikoje. Na mara nyingi nimekuwa nikisisitiza kwamba si kila kitu unachopewa lazima kiwe kizuri. Wanaweza wakatumika watu, vinaweza vikatumika hivyo vifaa, lakini pia inaweza ikawa ni sabotage tu, kwa sababu hii ni vita.
Hotuba nzuri iliyoshiba na kutawanyika karibia kila kona ulimwenguni. Wadadisi na wachunguzi wa mambo ya duru za kisiasa wameizungumza na kuitafasiri kila mmoja na vile ambavyo anaona inafaa, lakini kubwa zaidi ni kuwafungua macho hata wale waliokuwa wamelala. Hotuba hii iling'amua vitu vikubwa vitatu ambavyo sisi kama TanAfrica, vitu vikubwa vinne ambavyo sisi kama TanAfrica tutakwenda kuvizungumza. Jambo la kwanza, Dr. John Pombe Joseph Magufuli alizungumzia kuhusiana na neno la lugha ya Kizaramo linalojulikana kwa jina la controversial, lakini pia akaenda akazungumza neno jingine kwa lugha ya Kiha linalojulikana kama sabotage. Maneno haya mawili yametumika katika hotuba ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini jambo la tatu aligusia ama kukumbushia jinsi ambavyo alivyokutana na vyombo vya ulinzi na usalama. Na jambo la nne la mwisho ambapo sisi kama TanAfrica tutakwenda kuliangazia ni pale alipoasa Watanzania ili kuweza kufahamu ya kwamba tuko vitani, na bado ameendelea kusisitiza kwamba hii ni vita. Mimi ni Simon Mzwanda. Moja kwa moja tutaangazia neno controversial ambalo Dr. John Pombe Joseph Magufuli alilizungumza. Neno controversial maana yake halisi ni mchanganyiko ama ni hali ile ya kuchanganyana. Lakini ukiangalia pia akazungumzia neno linalojulikana kwa lugha ya Kizaramo ni sabotage. Sasa sabotage maana yake ni jambo lolote linaloweza kuingilia kati katika kudhoofisha mipango mizuri ya maendeleo ya eneo fulani, sawa. Na hili jambo linapoingia, hii controversial sasa inapoingia, ni mkakati kazi unaweza kupangwa na ukaingilia kati kuharibu mipango mizuri iliyowekwa kwa ajili ya kuangalia ama kutengeneza kesho iliyo bora ya taifa ama eneo husika. Kwa hiyo sabotage ama controversial ni vitu ama ni mbinu inayotumiwa na maadui katika eneo lolote lile katika kuhakikisha wanayafanya yale ambayo wanahitaji wao kuyafanya. Na wanatumia kitu gani katika kuyatekeleza haya mambo ya sabotage pamoja na controversial? Wanaweza kutumia watu, vifaa ama taasisi zisizo za kiserikali ama taasisi zilizokuwa ndani ya serikali, lakini pia wanaweza kutumia fedha katika kuhonga hawa jamaa. Tofauti na hapo, wanaweza kutumia, yani naposema sasa taasisi hizi ziko zile za kitaifa na zile za kimataifa, na zile za kimataifa ambazo nyuma yake inaonekana ndio kama vile mnaona WHO, sijui UN, sijui IMF, sijui World Bank. Hizi zote ndizo zinazoweza kutumika katika kuweka mkakati kazi kwenye kufanya kuwachanganya watu na kwenda kuweka ile hali ya kuharibu mipango mizuri ambayo imewekwa na taifa husika katika kufanya maendeleo. Sasa basi, tofauti na hapo pia jambo jingine linaweza kutumika ni pamoja na vifaa kama ambavyo Dr. John Pombe Magufuli amezungumza, ama misaada. Misaada pia inaweza kutumika katika kuhakikisha wanaharibu ile plani nzuri ya taifa kwa ajili ya kesho ya watu husika. Moja ya mifano ni pamoja na wanasiasa ambao hutumiwa katika kutengeneza controversial mchanganyiko. Lakini pili, utaangalia katika vyombo vya kimataifa ama taasisi zile za kimataifa ni pamoja na World Health Organization. Huyu bwana alijitokeza waziwazi na kukosoa hotuba ya Mheshimiwa Rais Magufuli, lakini huku pasipokuwa na ushahidi wa aina yoyote kusapoti ama kuunga mkono kile alichokisema katika kukosoa ile hotuba ya Magufuli. Wakati nchi zilizoendelea zinafikiria kufungua ama kujitoa katika kile kifungo cha lockdown, wenzetu katika bara la Afrika tumeendelea kuwa na maumivu yasiyoisha, hasa baada ya maeneo mengine raia maskini wanyonge kubomolewa nyumba zao na hasa kusakamwa kama vile wako katika mataifa ya ugeni. Na haya ndiyo hasa yanayosubiriwa na wale mabwanyenye kuona kwamba sisi hatuna amani, kwamba sisi tunahitilafiana kila wakati, jambo ambalo sisi sasa tunashindwa kutumia vichwa vyetu vizuri katika kuhakikisha tunapambana kwa umoja na kujitambua. Lakini haya yakiendelea katika bara la Afrika, nchini Uingereza wanatarajia kufungua mipaka yao ama kutoka katika lockdown, lakini pia Marekani nao wametangaza azma yao hiyo, lakini azma hiyo imetangazwa huku bado kukiwa hakuna suluhu inayoweza ama iliyoweza kupatikana ikiwa ni kama kinga ya virusi vya korona. Hali sisi wa Afrika tumeendelea kuumizana wenyewe kwa wenyewe. Uwezo mzuri wa kufikiri wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ndio maana aliita vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuhakikisha hali inakuwa salama na ya amani. Lakini pia aliwasisitiza Watanzania kuelewa kwamba taifa liko vitani, na haya ndiyo matokeo ya kile alichokifanya Dr. John Pombe Magufuli, kwamba taifa sasa limekuwa ni tulivu, hakuna matatizo, hakuna machafuko, kila mmoja anafanya kazi yake kama inavyotakikana. Na mtaweza kuona tofauti baada ya kutandika raia kama ng'ombe, tunakwenda tunajaribu kutafuta tiba kwa ajili ya raia wa Tanzania, kama ambavyo wao saizi hawajapata tiba, lakini wanataka kuanza kurudi mtaani kuondoa zile lockdown. Sasa lazima tuwe makini sana na propaganda zao. Ninampongeza kila Mtanzania kwa nafasi yake, kwa sababu vita hii iliyopiganwa kwa uadilifu mkubwa na umakini mkubwa chini ya serikali ya awamu ya tano, ninaweza kusema tumeishinda kwa kishindo. Wakati mataifa makubwa ya bara la Ulaya pamoja na Amerika yakijitangazia fursa ya kutaka kurudisha watu makazini na hatimaye kujiondoa katika kifungo kile cha lockdown, huku wakiwa hawana suluhu ya dawa wala tiba kuhusiana na swala hili la coronavirus. Kitu ambacho kitaweza kufanyika si kitu kingine zaidi ya propaganda, na wenye uwezo mdogo wa kufikiri ndio watakaosikiliza. Watarudi katika vyombo vya habari, watawaaminisha watu kile wanachotaka kuwaaminisha, ikiwa ni pamoja na kushusha idadi ya namba za vifo kama ambavyo walivyokuwa wakizipandisha. Na mwanadamu kama ilivyo kawaida anatawaliwa na anachokiona, anachokisikia na anachokisoma. Watafanya hivyo kwenye vyombo vya habari, kwenye redio, kwenye TV na pamoja kwenye magazeti, ili kuwarudisha watu, kuwasahaulisha kwamba kuna tiba hapa, kuna ugonjwa ambao hauna tiba, kwa hiyo kuna tiba inayohitajika.
Wasiokuwa na uwezo mzuri wa kufikiri watasahau haraka na haya mambo yatarudi huku wakiwa bado hawana suluhu. Lakini duru za kiuchunguzi zinaonyesha wazi kwamba kuanzia siku ya Jumatatu mataifa mengi ya bara la Ulaya yatakuwa tayari yameshaanza kuwafungulia raia wake na kurudi makazini. Lakini pia hata kule Marekani nako inasemekana hali itakuwa kama ambavyo Ulaya ilivyo. Kwa kumalizia tu niseme, wakati sisi tunatafuta tiba, wenzetu waendelee kufanya propaganda kama ambavyo walivyozoea. Niipongeze serikali ya Tanzania na Watanzania kwa ujumla kwa kazi nzuri, maana vita hii imepiganwa vizuri na nina uhakika tutashinda, maana dalili zimeonekana.
Basi kufikia hapo ndio tumefikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Ningependa kuwashukuru watazamaji wetu mnaoendelea kututazama, na msisahau kututazama tena tukiwaletea vipindi tofauti kwa siku nyingine tena, baba tutakavyoongelea vipindi vya ndani na nje ya nchi. Mimi ni Twalha Tizwa.
How pleasant it would be before God and man, yeah, to see the unification